Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo na kukaribisha kwenye kituo hichi nambari moko hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kila ambacho nakuomba tafadhali andamana nami nikope sikio lako. Unajua siasa za hapa nchini zinazidi kushika moto kabisa, huku mirengo mbalimbali ikiwa inaonekana kwamba imeanza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Siasa za kaunti ya Nairobi zinazidi kuwa chachu kabisa kwa sababu siku za hivi karibuni tumeweza kuona viongozi wawili wakiwa wanashambuliana vikali. Tunaona kiongozi wa Embakasi ambaye ni Babu Owino pamoja naye huyu gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Babu Owino akimlaumu Johnson Sakaja kwa kuweza kuwatelekeza wanafunzi kwa kutowapea chakula. Unajua sasa siku ya Jumatano tarehe 20, Mheshimiwa Babu Owino, unajua siku za hivi karibuni ameweza kuonyesha nia ya kuweza kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi, na inaonekana kwamba ameanza harakati hizo kuweza kugombea kiti hicho mapema. Sasa siku ya Jumatano bwana Babu Owino ameweza kupatana na Tim Wanyonyi kwenye mkutano katika afisi ya Tim Wanyonyi ambapo ameweza kujadiliana vitu ambavyo ni vikali na imeweza kuzingatiwa kwamba ni siasa za mwaka 2027 jinsi ambavyo wataweza kutoana kijasho naye Johnson Sakaja. Tunaelewa kwamba Azimio inao wafuasi wengi jijini Nairobi. Mnajua hivyo kweli mtazamaji wangu? Azimio inao wafuasi wengi jijini Nairobi. Na katika mkutano ambao umeweza kufanyika wa Tim Wanyonyi naye Mheshimiwa Babu Owino, wameweza kuleta mawazo pamoja na tumeweza kupata upenyo wa yale ambayo waliweza kuyazungumza, na ndio haya tunataka tuweze kuyajadili hapa, tuweze kuona je, Babu Owino naye Tim Wanyonyi wanatosha mboga kuweza kuwa viongozi wa kaunti ya Nairobi. Kwanza kabisa nianze kukuambia hivi, Babu Owino naye Tim Wanyonyi wameweza kuelewana kwamba Babu Owino aweze kugombea kiti cha ugavana, alafu Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge wa Westlands, ndugu yake Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa awe running mate ama awe naibu gavana. Babu Owino gavana, Tim Wanyonyi deputy governor. Umeweza kunielewa? Na katika mkutano ambao waliweza kufanya siku ya Jumatano, ndio hiyo picha. Hata Babu Owino peke yake aliweza kushare hicho kitu, akaweza kusema kwamba waliweza kudiscuss mambo hapa na pale, lakini sisi tumeweza kupata kile ambacho waliweza kudiscuss. Honorable Babu Owino and Tim Wanyonyi bring with them a shared vision for Nairobi County, one that is centered on the well-being and the prosperity of its residents. Their vision encompasses several key pillars that are bound to revolutionize the city's landscape. Yani tayari wameketi chini, wameweza kudiscuss sasa hapa haya ndio tutaweza kutumia tuweze kuchukua hii kiti, tuweze kutuma huyo kijana ambaye anaitwa Sakaja nyumbani. Na vile vitu ambavyo umeweza kuziweka kwenye meza, vile ambavyo utaweza kushughulikia, ambavyo utatumia kama weakness, wameweza kuziorodhesha. Na vitu hivyo ndio tunataka tuweze kuona, je, wameweza kujipanga sawa sawa? Je, wameweza kupanga kura zao sawa sawa kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda kiti hichi cha ugavana wa kaunti ya Nairobi? Kitu cha kwanza ambacho wameweza kusema kwamba watatumia kuweza kuchukua ugavana wa kaunti ya Nairobi ni infrastructure development. Wameweza kusema kwamba miundo mbinu ya na kaunti ya Nairobi haijaweza kufanywa vizuri. Nairobi's infrastructure is in dire need of improvement. Owino and Wanyonyi's administration will prioritize the construction and maintenance of roads, bridges and public facilities to ease traffic congestion and ease the overall quality of life for Nairobi. Mmeweza kusikia? Wao wameweza kusema kwamba infrastructure development ya kaunti ya Nairobi bado haijaweza kutekelezwa jinsi ambavyo wanahitaji. Na kwa hivyo wameweza kusema kwamba uongozi wao kitu ambacho utaweza kuzingatia ni kuweza kuhakikisha kwamba miundombinu ya kaunti ya Nairobi imeweza kutekelezwa.
Tafadhali, kabla hatujaweza kwenda mbali, iwapo utaweza kusikia makelele penye nipo, mvua imeweza kunyesha tangia saa 7 na bado sasa hivi inaendelea kunyesha ile ya rasharasha ama ukipenda manyunyu manyunyu hapa nilipo. Kitu cha pili ambacho wameweza kusema kwamba wataweza kutumia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachukua uongozi, tumeweza kuangazia infrastructure development. Wameweza kusema kwamba barabara bado hazijaweza kuundwa vizuri. Watahakikisha kwamba wameweza kuunda barabara ziweze kupitika katika mitaa mingine ambayo bado haijakuwa developed. Waweze kuhakikisha kwamba mito ambayo inakwamisha maji wataweza kuamua maji yaweze kupita nywee. Kitu kingine cha pili ni education and youth empowerment. Yaani wameweza kusema kwamba maslahi ya masomo watayaweka mbele na kuweza kuwahamasisha vijana. Both leaders have a strong commitment to education. Babu Owino, a former student leader, has consistently advocated for affordable and accessible education. Tim Wanyonyi, on the other hand, has championed youth empowerment initiatives. Together, they aim to create opportunities for the youth, ensuring they have the skills and the resources to secure brighter future. Mheshimiwa Babu Owino amekuwa akimkosoa Rais William Samoei Ruto kabisa kwa upande wa masomo hapa nchini. Amekuwa akimwambia kwamba hii jinsi ambavyo anataka kuleta masomo, sijui 40% ya wanafunzi waweze kwenda university. Amekuwa akimkosoa hilo na amekuwa akisema kwamba iwapo ataweza kukua gavana wa kaunti ya Nairobi, ataweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kaunti ya Nairobi wanapasi mitihani yao vizuri kabisa. Upande mwingine, Tim Wanyonyi yeye amekuwa akiwahamasisha vijana kuweza kujihakikishia kwamba wanapata opportunities, job opportunities, wanapata vitu kama ajira. Kwa hivyo viongozi hao wawili kwa masuala ya education and youth empowerment watahakikisha kwamba masomo yanapewa kipaumbele pamoja na uhamasishaji wa vijana unapewa kipaumbele endapo wataweza kuingia kwenye kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Unanielewa mtazamaji wangu? Hicho ni kitu cha pili. Kitu kingine ambacho Babu Owino na msaidizi wake sasa Tim Wanyonyi wameweza kusema kwamba wataangazia ni kitu ambacho kinaitwa healthcare access, yani masuala na afya. Umeweza kuona the duo recognizes the importance of accessible healthcare services. The administration will focus on improving healthcare infrastructure, making quality medical care available to all residents irrespective of their socio-economic status. Wawili hawa kwenye kikao ambacho waliweza kukiandaa siku ya Jumatano waliweza kusema kwamba iwapo wataweza kuchaguliwa, tayari unajua sasa wao wameanza harakati zao za kuweza kuchukua ugavana wa kaunti ya Nairobi. Wameweza kusema kwamba wao kitu ambacho tena watakuja kuangazia ni masuala ya afya hapa nchini, kuweza kuhakikisha kwamba afya, yani mambo na madawa yanapatikana kuelekea kwa Wakenya pasipo kuweza kuwa divide kwamba hawa ni watu ambao wanajiweza na hawa ni wale ambao hawajiwezi. Tumeweza kuona suala lingine la education, wakaweza kusema infrastructure, sasa hivi wameweza kusema healthcare. Suala lingine ambalo wameweza kusema kwamba utawala wao utakuja kugusia na masuala haya watakuja kuyatumia kipindi cha kampeni ni environmental sustainability. Wakaweza kueleza kwamba Nairobi's environment has faced numerous challenges in recent years, from pollution to encroachment on green spaces. Owino and Wanyonyi will implement environmental conscience policies aimed at preserving the city's natural beauty and addressing climate change concerns. Wao wameweza kusema kwamba kulingana Babu Owino ni msomi, kulingana na Tim Wanyonyi ni wasomi, wataweza kuleta akili zao pamoja ili kuweza kuangalia ile mbinu ambayo itakuja kupunguza pollution. Watakuja kupunguza pollution ili kuweza kuhakikisha kwamba jiji la Nairobi linafanya nini? Linang'ara na kuweza kukaa na mazingira yake originali. Unanielewa? Hilo ni suala la environmental sustainability. Suala lingine wakaweza kueleza kwamba security and safety, yani mambo na usalama. Wao wameweza kusema kwamba tukiweza kuangalia jijini Nairobi kuna upungufu wa usalama wa kutosha. Kwa hivyo wakaweza kusema kwamba katika utawala wao Endapo wataenda kuunda serikali ya kaunti ya Nairobi, wameweza kusema kwamba wataangazia kitu ambacho kinaitwa usalama. Ensuring the safety of Nairobi's residents is paramount. The dynamic duo will work closely with law enforcement agencies to curb crime and improve overall security in the county. Wameweza kusema kwamba wao watahakikisha kwamba wamekuja pamoja kuweza kuangalia pale ambapo panafuja, ni wapi ambapo majambazi wanaingilia, ni wapi ambapo usalama hautoshi, na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa kaunti ya Nairobi kuanzia mwaka 2027 kuelekea mbele wanapata kitu ambacho kinaitwa usalama wa kutosha. Alafu suala lingine ni their unique qualities. Honorable Babu Owino's fiery passion and relentless advocacy have earned him a reputation as a fearless leader who champions the rights of the marginalized. His experience in Embakasi East has demonstrated his ability to connect with constituents and drive tangible changes in their lives. Honorable Tim Wanyonyi on the other side, track record as the MP for Westlands showcases his dedication to community development and social welfare. His focus on youth empowerment, the education and healthcare has made a significant impact in his constituency. The combination of Babu Owino's energy and Tim Wanyonyi experience creates a synergy that can bring about real transformation in Nairobi County. In fact, most of Azimio supporters are already on their side. Kitu ambacho nimeweza kukueleza kwamba Babu Owino na Tim Wanyonyi ni watu ambao wanaonekana kwamba ni wachapakazi. Ukiweza kuangalia upande wa track record yake Mheshimiwa Babu Owino, in fact juzi amekuwa ranked as the most performing MP. Umeweza kuniona. Na upande mwingine Tim Wanyonyi as the most performing MP. Kumaanisha wakileta hizo nguvu zao pamoja, kaunti ya Nairobi itakuwa akali tena zaidi, itaendelea kimaendeleo. Umeweza kuona. Hata hivyo, unajua Makori Abuga ameweza kusema hivi: the combination of Babu Owino as governor and Tim Wanyonyi as the deputy will send Sakaja home before polling centers open in Nairobi in 2027. Be ready for these monumental changes in the city. Progressive and transformative leadership. Unajua Babu Owino, kitu ambacho kitaweza Babu Owino kuweza kuingia kwenye kiti ni ile respect ambaye anampea baba. Babu Owino hamna siku ambayo ameweza kumdharau baba. Kama unataka kukosea Babu Owino, kosea baba Raila Amolo Odinga, hapo utakuwa umekosea Babu Owino kabisa. Na Tim Wanyonyi vile vile. Kama Tim Wanyonyi angekuwa ni mtu wa kuweza kusaliti baba, angekuwa amekwisha danganywa na ndugu yake ambaye ni Spika Bwana Moses Wetangula aweze kuhamia upande wa Kenya Kwanza. Lakini kutokana na Tim Wanyonyi ni mtu mwenye ako na heshima zake, ameweza kumheshimu baba, na hivyo viongozi hao wawili wakikuja pamoja, Nairobi itakuwa imeenda mbali. Hata hivyo, unajua hata kana kwamba wameweza kupanga haya, hata kana kwamba mimi nitaenda kupigia Babu Owino na Tim Wanyonyi kura, unajua hawawezi wakakosa challenge. Umeweza kuona challenge ahead. While the prospect of Babu Owino as governor and Tim Wanyonyi as deputy governor is exciting, they will undoubtedly face significant challenges. Political opposition from this current governor and the bureaucratic hurdles are just a few of the obstacles they must overcome. Unajua upande mwingine Sakaja naye si mtu wa hivi hivi, naye yupo na usemi wake. Kwa hivyo Sakaja naye akikuwa upande mwingine na Babu Owino wakikuwa upande mwingine watatoana kijasho. Na juzi nilipokuwa na watch television hapo hivyo, ilikuwa ni Ijumaa last week, kipindi ambapo Mheshimiwa Babu Owino aliweza kuelekea TV47 kwenye mahojiano, aliweza kusema kwamba yeye yuko sure kwamba kiti chochote ataulizia katika taifa la Kenya atapita. Akaweza kusema kwamba whether iwe governor, senator, whether iwe kiti cha urais hapa nchini atapita. Unajua wanasema kwamba ukiwa na imani utapita, utapita. Lakini je, sasa upande wako nakuuliza, umeweza kuona upande mwingine hao viongozi wameweza kuelezea yale mambo ambayo watagusia kuweza kuhakikisha kwamba wataweza kuingia kwenye kiti cha Ugavana wa kaunti ya Nairobi kama gavana na msaidizi wake, wakaweza kusema infrastructure development, education and youth empowerment, environmental sustainability, security and safety, their uniqueness, yani umaarufu wao, pamoja na kitu ambacho kinaitwa challenges. Je, kulingana na haya ama na kulingana na jinsi ambavyo unamjua Babu Owino kama mchapakazi, Tim Wanyonyi kama mchapakazi, je, wako na zile qualities za kuweza kukua gavana wa kaunti ya Nairobi? Na unajua wakikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, bas kila kitu kitakuwa sawa, na hichi kitu kitafanya Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kupita asubuhi na mapema endapo ataenda kuuliza kura za mwaka 2027. Unanielewa? Ingekuwa vizuri uweze kutupea mchango wako. Je, unaona Babu Owino na Tim Wanyonyi wanatosha mboga kuweza kumfukuza Bwana Sakaja kuelekea nyumbani? Uliweza kuona Bwana Babu Owino juzi aliweza kusema kwamba Sakaja ile programu yake ambayo aliweza kuanzisha kuweza kulisha wanafunzi shuleni iliweza kukufa kitambo. Sema nasi na rejea mengi zaidi.